Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kutokana na mabadiliko ya ratiba, kipindi hiki sasa kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni na siku ya Sabato saa 4 kamili asubuhi. Hakikisha unafuatana nasi kila siku iliyotajwa na muda wake ili ubarikiwe sana na mfululizo wa masomo yanayoletwa kupitia kipindi hiki. Hivi leo tuko katika somo la 11. Tunakaribia mwisho wa robo yetu ya kwanza ya mwaka 2021 ambayo tunaangalia kitabu cha Isaya, na somo letu la leo linasema kuendeleza upendo. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli katika kipindi cha leo. Na kama ilivyoada niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuandalia kipindi cha leo ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, Mungu ambaye ni upendo, mtawala wa vyote, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi, tunakutukuza, maana wewe ndiye Mungu. Tunashukuru kwa fursa ya kujifunza miguuni pako na tunakualika. Tusamehe, ututakase, tunakusihi. Mbariki mpenzi mtazamaji na sisi tunapojadili pamoja, ukituongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, tunawezaje kuendeleza upendo katikati ya matusi na ubaya kulingana na somo la juma hili?
Asante mwenyekiti. Nadhani swali linazungumzia maisha halisi katika dunia yetu.
Mm.
Tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa matusi.
Mm.
Na wakati mwingine nilikuwa nasema unaweza ukaingia hata kwenye kundi la WhatsApp hii mtandao ukashindwa hata kucomment kwa sababu ya aina ya lugha inayotumika.
Mm. Yeah.
Lakini somo letu linasema kuendeleza upendo, na nilidhani mwandishi alitaka kuunga vizuri somo la juma lililopita ambapo Mungu alidhihirisha pendo lake kwa kumtoa Yesu kutufia pale msalabani.
Mm.
Na baada ya kifo cha Yesu au baada ya maelezo juu ya kifo cha Yesu, tunaona sasa somo upana ambao unatupeleka katika maisha yanayodhihirisha upendo na namna ambavyo yanaweza kubariki kazi ya Mungu. Nimependa fungu la kukariri ambalo lipo pale katika kitabu cha Isaya 58 fungu la 10. Mwandishi anasema, kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Moja ya maneno yaliyokuwa yanavuta fikra zangu ni neno kiwi. Si neno la kawaida sana kwa Kiswahili, lakini tumeona ni sawa na neno giza. Giza lako litakuwa kama adhuhuri. Mwandishi kwenye fungu hili anapendekeza kwamba ukimshibisha nafsi yenye njaa, nataka kuondoa mawazo kwenye njaa ya kawaida tu, ukikidhi hitaji la mtu fulani, then inaonekana kwamba moyo wake utafunguka kwa ajili ya au giza, au wakati mwingine giza inaweza kumaliza kuondoa husuni, hofu litaondoka na itakuwa rahisi kwa mtu huyu kupokea Injili. Tumepewa kielelezo katika somo letu la juma hili cha kiongozi mmoja wa ibada wa Kiyahudi ambaye inasemekana alianza kupata vitisho, na alipofuatilia akamfahamu yule aliyekuwa akituma vitisho vile, na alipofuatilia zaidi akagundua kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mlemavu. Na kwa hiyo akaamua badala ya kushughulika kujibu vile vitisho, Au labda kujibu kwa kumtishia na yeye. Maana mtu anaweza akakutishia na wewe ukamwambia na wewe ukajibu kwa vitisho, yeye akaamua kuangalia shida ambayo yule mtu alikuwa nayo, na aligundua kwamba alikuwa anahitaji chakula. Kwa hiyo akaamua kuwa anampelekea chakula. Alipeleka mara ya kwanza, yule bwana alishtuka sana, akaendelea kupeleka, akaendelea kupeleka, na anaeleza kwamba mwisho wa yote walijenga urafiki na urafiki ukakua, na hata yule mtu akatamani kuwa Myahudi. Ile chuki iliyeyushwa kwa huyu kubainisha hitaji na kulihudumia bila kukoma. Hii inapendekeza kwamba kumbe namna nyingine ya kufungua mioyo ya watu ni kukutana nao pale walipo katika mahitaji yao, kuonyesha upendo kwao.
Yeah.
Somo letu litazungumza juu ya saumu, funga, na Mungu anapendekeza juu ya funga ambayo ni njema, na utaona kwamba wazo lake ni kukaza kwamba ni kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba kuvunja kila nira. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tutajaribu kuangalia ni namna ya katika somo la juma hili kuendeleza upendo ni kudhihirisha maisha ya upendo kwa wale watu ambao tunaishi nao. Nilifikiria mimi wakati nasoma somo hili kwamba ni kuonyesha Ukristo kwa vitendo au kwa upendo zaidi, badala ya kusema amri, badala ya kueleza maagizo fulani, pamoja na kuyafanya hayo maagizo na amri, lakini tunataka kuangalia namna ya kufanya Ukristo uvutie na uwavute watu kwa kutafsiri katika maisha ya kawaida, maisha ya vitendo, maisha ya huduma, maisha ya kujali kwa jamii ya watu.
Nikushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri. Sasa Mchungaji Tuvako, maandiko yanatuambia nini kuhusu uwezekano wa kununua kitu bure?
Nashukuru mwenyekiti, nilikuwa nikiguswa na maelezo ambayo mchungaji ameanza kuyatoa juu ya kuendeleza upendo, nikakumbuka kwamba kuna pamoja na kwamba mada yetu ina kina kipana zaidi, kuna namna nyingi ambazo kama alivyofanya kiongozi wa Kiyahudi mtu anaweza akafanya katika namna zilizo sahihi. Kama huyu mtu ambaye namkumbuka sana, alikuwa mwalimu wangu mahali fulani, na kwenye supermarket, soko ambapo watu wananunua bidhaa za namna zote, vyakula na vitu. Alipokuwa anafika kwenye kaunta ili alipie vitu vyake, kuna mtu ambaye alifikiri kwamba huyu mwalimu ameingilia mstari, hakumfahamu.
Oh. Oh.
Na katika jumuiya watu wa namna zote wapo, na hivi huyu aliyekuja alikuwa anachukua kitu akageuka, akarudi, akakuta huyu ameingia hapa, akaanza kumrushia maneno makali kabisa.
Mm. Mm.
Na huyu mwalimu akageuka akamwambia, pole, ungejua namna nilivyo wala usingehangaika kusema hayo, na utakaponifahamu tutakuwa marafiki.
Mm. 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 Mm.
Yaani hivyo tu, hawajawahi kuonana, lakini hilo lilinyamazisha kila kitu, na kwa upendo alivyoijibu ilifanya hata mtazamo wa yule aliyekasirika aumie.
Mm. Mm.
Na tunajua kilichofuata baada ya hapo, lakini labda hiyo niende kwenye swali tena ya kwamba tunapoangalia namna ambavyo upendo unaendelezwa, unafikiria juu ya kile kisehemu katika maandiko kwenye sura ya 55 ya Isaya, na ufikirie kwa namna hii kwamba labda kama mwandishi alivyopendekeza, umesimama sokoni, umesimama kwenye soko, alafu unatangaza sema, jamani, nina kitu hapa, nina bidhaa hapa nzuri sana ya thamani, njoni muinunue bila fedha. Halafu unajua ile sura inaweza ikaendeleza maneno mazito zaidi ya kwamba na unapokuja kununua, ninakusii kabisa unakubali kuichukua bure. Hiyo kinawezaje kuwa kitu cha thamani na bado ni cha bure? Au kwa maneno mengine unakipata bila kulipia chochote. Na anasema kabisa bila fedha, lakini njoo ununue. Neno nunua Linamaanisha kuna kitu cha thamani unachokitoa, na kwa kawaida ni fedha. Ndicho kitu cha kati ambacho tunatumia katika kununua, isipokuwa kwenye historia tunaelezwa juu ya ile biashara ya bata ambapo kulikuwa na mabadilishano ya vitu.
But
Lakini sasa katika mazingira ya Isaya 55 ambayo yanaonekana kwa namna nyingine pia kwenye Ufunuo sura ya 3, tunaona mazingira ya fedha. Unanunua lakini bila fedha. Ninaona mambo machache nayataja kama ifuatavyo. La kwanza, anayealika anasema njoni, kila aonaye kiu aje katika apate, aje kwenye maji, naye asiye na fedha aje anunue ale. Na anasema nunueni. Katika aya ya kwanza 55 anasema nunueni divai na maziwa bila fedha, tena bila thamani. Anayealika ni yule anayeweza kutoa hivyo vya thamani, na anapoalika anasema kana kwamba unaweza ukaja ukanunua hivyo. Lakini kwa kweli, kwa muktadha wa somo letu na maandiko yanavyoonyesha kwenye sura ya 55 ya Isaya, hatuna kinachotuwezesha kununua ile haki ambayo Mungu anayetualika anatupatia. Hatuna. Kwa nini hatuna? Ni kwa sababu anajua hatuna pia, na anasema mnakuja bila fedha. Na hivyo unacholeta usiye na pesa kwa kweli ni ile hali ya kukubali kwamba huna sifa stahiki. Kwa neno la kigeni merits, huna. Ulicho nacho ni wewe. Unapokuja kununua, unanunua kwa kukabidhi vya kwako. Kwa lugha rahisi, kwa kweli tumejifunza kwa namna mbalimbali katika masomo hata ya juma lililopita. Mtumishi anapokuja kwetu, yaani Bwana Yesu Kristo, anajua tumekuwa hatufai. Tunawezaje sisi basi tusiofaa kumkabidhi tulivyo, halafu tupate vya thamani? Ni biashara ambayo haiwezi kusadikika. Unauza kilicho kibaya, unapewa kilicho kizuri, na ndipo yule anayekupatia kizuri amekualika ufanye hivyo. Wafanyabiashara siku hizi wamegundua biashara ya kuuza taka,
Oh, okay.
na wanaita garbage business, na hasa kwenye nchi ambazo ni mataifa makubwa, wanataka ambazo zinaweza kuzungushwa.
Tengenezwa upya tena kwa
Recycling, kuna namna fulani inaweza ikatumiwa tena. Na kuna wataalamu wanasomea mambo ya taka, pasta, wanaitwa garbologists.
Oh.
Yeah, wanachukua mambo ya garbage. Unapata PhD mama ya garbologism.
Garbologist. Garbology.
Garbology. Unakuwa garbologist. Sasa wanasema, unajua tunaishi kwenye dunia ambayo vitu vingi tunavyotumia including hata maji tunayokunywa ni recycled. Unaweza kufikiri hiyo inaweza ikakunyima amani kidogo, kwamba hakuna kipya. Sasa kama ni hivyo, lakini hapa tunachojifunza leo, naomba nimalizie kusema yafuatayo kwamba yeye anachotaka sio kuchukua taka zetu halafu azirecycle. Yeye anacho kipya ambacho hakikutokana na taka, hakikuwa na hatia, ndicho anakupa wewe. Wewe unapeleka kile ambacho hakifai hata kuwa recycled, kinafaa kutupa, kinafaa kutotumika tena. Sasa mafungu machache katika Petro wa kwanza sura ya kwanza aya 18 na ya 19 ni moja wapo ya mafungu yale ambayo inataja bayana kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani. Uhai ndio unaonekana kwenye damu hii, ni Kristo katika uhai wake. Waefeso sura ya 2 aya 8 na 9 tunaifahamu sana, jumuiya kubwa ya Kikristo. Tumekombolewa au tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
Tumeokolewa.
Si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Ni biashara ya ajabu sana. Kwa maneno haya nimalize kusema tu hivyo kwamba wokovu ni bure, lakini sio kwa sababu haukulipiwa.
Ni wa thamani kwa sababu damu ya Yesu imelipa, lakini unaupata bure kwa sababu wewe huna, unavaa stahiki zake ili upate.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, katika siku ya Jumatatu tunakutana na aya ya Isaya 55 mstari wa 9 ambayo inasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Aya hii inamaanisha nini?
Asante mwenyekiti. Nadhani mwendelezo wa alichokuwa anazungumza pastor, Mungu anatualika tununue bure. Wakati anazungumza pastor nilikuwa nimeguswa kutafakari. Kinachotutafuna kwa sehemu kubwa kwa ajili ya dhambi ni ile hatia ya dhambi. Tukipata msamaha kabisa, tukasamehewa kabisa, amani, furaha, upendo vitajaa ndani ya mioyo yetu.
Amina.
Na Mungu anasema tukienda kama ulivyosema, tukajipeleka sisi, yeye anatupatia msamaha wake na tunaanza maisha ya furaha. Na nilipenda kwamba mwandishi pia alikuwa amekaza kwamba tangu kuwepo kwa ulimwengu Mungu hajawahi kuwa na njia nyingine ya kutuokoa. Kama Nuhu aliokolewa, aliokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hata Adamu ataokolewa hivyo. Hata mtu wa mwisho kabisa duniani ataokolewa hivyo. Kwa hiyo hakuna njia mbadala mpaka twende kwa Mungu. Isaya amesema kama ulivyouliza mwenyekiti kwamba njia za Mungu, mawazo ya Mungu na njia zake viko juu mno kuliko ya kwetu.
Ya kwetu.
Na nikawa najaribu kufikiria, hata si kwa nini amelinganisha mawazo ya Mungu. Sasa Mungu huwezi kulinganisha Mungu, huwa naogopa kusema Mungu ana akili.
Maana yeye
Maana
Ndiyo akili zenyewe.
ndiye akili zote.
akili ndio. Hata tunavyosema Mungu anajua, basi lugha ya kwetu ile inakuwa hivyo.
Yeah.
Sisi ni wadogo mno kwa sababu hata uhai wetu uko mikononi mwake. Utendaji wa masayari haya yote uko mkononi mwake. Uelewa wetu tulijifunza kwenye somo moja kwamba mpaka tufike hali fulani ndio tuzungumze lugha moja ndio tunaweza tukaelewa, lakini ni yuko juu mno mara sijui ngapi. Zamani tukisoma sekondari kulikuwa tulikuwa tunasema kuna mtu anaweza akawa out of five, ya out of, yani unakuwa nje ya mzunguko hata mizunguko minne, yani uko mbali sana, inabidi uje uingie.
Yeah.
Na Mungu ni mkuu mno kwa maarifa, ni mkuu kwa uweza, ni mkuu kwa kila kitu ni mkuu. Na kwa ajili hiyo tunapotambua ule ukuu, mwandishi amesema ndiyo maana inakuwa rahisi kwetu kuja kwake kwa unyenyekevu, kuomba msaada au kupokea msaada wake. Tukijua alivyo mkuu, tukijua yeye ndiye anashikilia uhai wetu, tukijua ndiye anashikilia masayari yote, tukijua pendo lake lilivyo kuu tulilojifunza katika Isaya 52:3, jinsi alivyokuwa radhi hata kuja kufa kwa ajili yetu, tunanyenyekeshwa kuja kuomba msaada kwake, kuwa chini yake, kumtumainia, kumtegemea. Na kwa kweli moja ya vitu vigumu sana ambavyo somo letu linajadili ni fumbo hili la mpango mzima wa ukombozi. Mungu kufanyika mwanadamu. Anakuwaje? Kabisa aliyeumba anakaa kwenye tumbo la Mary. Hata Mary anamnyonyesha baadaye. Na anamuita mama. Na unaona kabisa anamwelekeza mpaka wakati Yesu anapoanza kufanya kazi kwa hadharani zaidi, ndipo tunaiona anakufaje. Ni mpango mzima wa ukombozi.
Kando ya kwamba kuna mambo mengine hatuyaelewi, lakini unaonyesha pendo lililo juu mno kuliko kile ambacho binadamu tunaweza kuelezea. Na mwandishi anatukumbusha katika somo hili kwamba basi kama kuna mambo ambayo tutayatafakari kwa kina ambayo yako juu mno kwetu na tutajifunza umilele wote, ni Kristo kufanyika mwili, kafara yake iliyofidia makosa yetu na kazi ya upatanisho ambayo anasema vitashughulisha akili za wanafunzi, mwanafunzi mwenye bidii ili mradi yu hai, na akiangalia mbingu na miaka yake isiyo na idadi atasema siri ya utauwa ni kuu.
Ndio. Ni kuu. Yeah.
Kwa hiyo kiukweli si kwamba Mungu ni binadamu anayefikiri kama sisi, tunasema yeye yuko mbele zaidi kutuzidi sisi, lakini ni kwamba yeye ndiye muasisi, ndiye chimbuko la vyote hivi ambavyo tunavijifunza jifunza. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha. Tunachoweza kufanya ni kujisalimisha kwake kama ulivyosema, na kwenda kujitoa tuwe wake, alafu kumpa nafasi ya kututumia anavyotaka, ndipo mioyo yetu itajaa furaha. Kwa hiyo katika eneo hili mwenyekiti, ni huenda tunatafakari vitu vingi sana humu duniani. Tutumie muda kutafakari juu ya uumbaji, ili kutokana na hiyo tuweze kumtafakari Mungu na iwe rahisi kwetu sisi kujisalimisha kwake.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, Bwana anasikitishwa na nini kuhusu mfungo wa watu wake kulingana na Isaya 58?
Ninakushukuru kwa swali hilo. Nimeguswa na jinsi mchungaji alivyoelezea swala la mawazo ya Mungu yalivyo juu, na unaweza ukafikiri kwamba basi hakuna mawasiliano maana viwango vimetofautiana sana, lakini bado ndio inaturudisha, ni mnyororo kwenye lile somo la juma lililopita kwamba akawa mtumishi ili shuka chini kabisa ili aweze kutufikia tulipo. Nadhani tutaliona tena kwa namna fulani mbele hapa. Lakini swali hili ambalo umelileta mwenyekiti linanipeleka kwenye ile sura ya 58 kwa namna hii. Ninaona jinsi inavyoanza. Labda nidokeze tu kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji pia kwamba kati ya sura ambazo mjumbe wa Mungu Nabii Ellen White anasema juu ya sura muhimu kabisa ambazo wacha Mungu yapasa waisome, yeye alipendekeza kwamba kila juma haidhuru mara moja, ni sura ya Isaya 58. Haidhuru mara moja kila juma isomwe. Nimegundua mambo fulani hata mimi katika juma hili kwa namna nyingine tena mpya, ya kwamba sio sura nyepesi, lakini tena ni sura ambayo ina baraka. Inataja hasi lakini inamalizia kwa chanya. Inaonyesha uhusiano kati ya Mungu na watu wake, na inaonyesha jinsi ambavyo pia kuna mambo yanamsikitisha. Na hivyo kulingana na swali, muktadha wake uko hivi. Katika sura ya 58 anapoanza aya ya kwanza, anaita, anamwambia mpiga kelele, piga kelele, usifanyeje?
Usiache.
Usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na hivyo hapaki mafuta kwa mgongo wa chupa. Anaanza kwa kueleza kabisa dhambi yako ni hii, kwamba nenda kafanye hili. Tarumbeta inayotajwa hapa, mwandishi wetu anatupendekezea kulingana na kurasa wa 128 wa mwongozo wetu, ni ile ambayo ilikuwa inafahamika kwa Kiyahudi kama shofar, ambayo sio tarumbeta ya metali. Maana kulikuwa na aina mbili, kuna ile za metali ambazo ni ya shaba, lakini hiyo ilikuwa inatumika kwenye muziki au kwenye ibada. Lakini hii ambayo ni kwa ajili ya tangazo, na ikumbuka hata kule kijijini kwetu tulikuwa nayo, nadhani hata sasa kuna maeneo ambayo bado wanayo, pembe ya kondoo. Alafu anapuliza huu, alafu anatoa matangazo, na mara nyingi inakuwa aidha alfajiri au jioni pakiwa panatulia, ili jamii iliyopo majumbani ipate kusikia matangazo. Na hivyo hili lilikuwa linapulizwa ili tarumbeta siku 10 kabla ya siku ya upatanisho.
Ndiyo, kulingana na pia na Mambo ya Lawi sura ya 23, inaonekana ilikuwa siku ya kwanza ya mwezi wa 7 wa mwaka wa Kiyahudi. Unaweza kujaribika kusema mwezi Julai, lakini sio utaratibu tulio nao katika kalenda ya leo. Na hivyo lilipopulizwa, huo ndio ujumbe uliotolewa ya kwamba hebu sikilizeni, mnakosa hili na hili na hili na hili, tengenezeni mambo yenu. Hivyo ilikuwa ni kuambia namna ya kujiweka sawa tayari kwa ajili ya siku ile ya ambayo ni siku maalum ya upatanisho. Sasa kosa ni kosa lipi? Anataja mambo kadhaa. Kuna mambo ambayo ni vizuri tukayasoma, na kwa manufaa yako mpenzi mtazamaji unaweza kwenda nami kwenye sura hii ya 58 ya Isaya, na tunaweza tukaangalia aya chache ya 3 mpaka ya 7, nami nitasoma kwa haraka tu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Aya ya 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu mmoja nawe. Anapozungumzia kama anayelalamika, anasema kuna shida. Uchaji wa Israeli kwangu haupelekani na mfungo. Kwamba mfungo niliouchagua sio kutesa au kunyima au kuonea au kujinufaisha nafsi. Ni kutafuta namna ya kufanya mambo kama matatu: kujikana nafsi, kumpa Mungu heshima yake na kujali wengine kwa namna ambayo inapaswa ionekane. Na hivyo lalamiko la Mungu ni kwamba ile hali ya upatanisho haijakaa kati ya watu wake ambao yapasa wawe tayari kwa siku ya upatanisho. Wajifunze namna ambayo dua zao zitasikizishwa juu, ndio lugha aliyotumia. Hivyo kumbe kuna dua zingine zinakomea hapa, kwa sababu amefunga tu, ameacha kula, kumbe labda ana maintain tu weight, anapunguza tu uzito wa mwili. Lakini kama kweli ni saumu ya kweli, Bwana anasema hizi zilizofanyika, anazisema zilivyokuwa zikimuumiza. Na hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya Bwana kusema haiko sawa
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika kwa ufupi.
Nimependa pastor alivyoieleza kwa upana. Nilikuwa namsikiliza na kuona kama anakaza juu ya wazo kwamba wenzetu hawa walifanya kaida hizi za kidini kama namna ya kutaka kutambuliwa
na kupongezwa.
na kupongezwa.
Yeah.
Lakini Mungu alitaka iwe ishara ya shukrani kwa msamaha ambao wamesamehewa kwa mwaka mzima, kwa namna ambavyo Mungu amewategemeza kwa mwaka mzima. Kwa hiyo walikuwa wanapaswa waende kwa moyo wa shukrani na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo walichokifanya ni kile ambacho mwandishi amesema, walikuwa watu wa dini na wala hawakuwa wafuasi wa kweli. Ufuasi wa kweli, kaida za kidini sio ile sifa stahiki ulizosema zile merits.
Mm-hmm. Merit. Mm.
Kaida za kidini kwa mtu wa Mungu Unazifanya kwa moyo wa shukrani kwa yale ambayo tayari Mungu amekwisha kufanya. Na kwa kweli Mungu ametangulia kufanya, maana kama ni kujinyima, amekwisha tangulia kujinyima kwa ajili yetu. Kwa mimi nikawa naona hapo palikuwa na changamoto, na Mungu alikuwa anawaambia kabla hamjaondoka hapo, kudhani kwamba mnafanya kitu ambacho kitawafanya mstahili, mpaka mfike kwenye mahala pa kusema mioyo yetu imeshuka kwa sababu ya wema huu uliotutendea, msamaha huu, utegemezi huu, uhai huu. Zile kaida zinakufanya tu na kuwa mtu wa dini wala si mfuasi wa kweli.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, na washukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni somo la 11 hili, kuendeleza upendo. Na mimi nimebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia tangu awali hadi sasa. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 11, kuendeleza upendo. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya awali, na tunaporejea tena, Mchungaji Mika utatuambia ni mfungo au swaumu ya namna gani ambayo inampendeza Mungu.
Asante mwenyekiti. Katika mwongozo wetu nilipenda kusoma aya iliyo katika ukurasa wa 129 ya kwanza kabisa. Anasema, siku 10 baada ya mlio wa tarumbeta kuwakumbusha watu wa Mungu kwamba Bwana anahimidiwa kama mfalme wao katika siku ile hasa ya upatanisho, pale ambapo unyenyekevu wao kupitia kwa kujikana nafsi unapaswa kuthibitisha uaminifu wao kwake kama mfalme. Nabii huyo anainua sauti yake kama tarumbeta kutangaza kwamba wanamwasi. Katika hili tunaweza kulisema na hisi kwa ufupi sana. Mkazo wa kwanza ni kwamba Mungu aliagiza wafunge, na mambo ya Walawi imeonyesha hilo vizuri kabisa. Neno lilotumika ni kwamba wajitaabishe. Lakini neno ambalo mwandishi amechagua kutumia hapa ni kujikana nafsi kama njia ya kuthibitisha uaminifu wao, kama njia ya kutambua yale ambayo Mungu amekwisha kuwatendea. Na kwa hiyo utaona katika Isaya 58 jambo la pili baada ya lile la kujikana nafsi linalofuata ni lile la kutenda wema kwa jamii. Na mwandishi amechagua njia rahisi sana ya kulizungumzia hili. Amesema ingawa Yesu alikuwa mwaminifu sana katika kufuata zile kaida za kidini, alizitii zote, kama ni kuomba aliomba kila kilichohitajika. Lakini waandishi wa Injili wametumia muda sana sio kuzungumza jinsi alivyofuata zile kaida za kidini, bali jinsi alivyohudumia mahitaji ya jamii. Utaona ndio wanaojadili zaidi. Hawajadili zaidi kwamba alikuwa anafanya, wanajadili juu ya rehema, uponyaji, kulisha, msamaha kwa wale waliokuwa na mahitaji kuliko uaminifu wake katika kaida. Ametumia zaidi hiyo. Kwa lugha rahisi, kumbe kinachovuta zaidi ambacho kinatafsiri vile vingine ni namna ule utii wetu kwa sheria za Mungu, kwa kaida za Mungu, unavyotufanya tutende matendo ya wema kwa watu wengine. Na kulikuwa na maswali hapa ambayo nilikuwa najiuliza, na napenda nisome kwenye paragraph ya karibia na mwisho pale.
Ya pili, kabla ya swali la pili kwenye ukurasa ule ule wa 129. Bwana anatafuta kanisa, watu ambao watahubiri ukweli kwa ulimwengu. Lakini ni nini kitakachowavutia watu kwenye ukweli kama ulivyo katika Kristo? Kufuata hasa hasa sheria za lishe au tayari wa kusaidia wenye njaa? Hapa kuna sheria za lishe, kuna kuzifuata, kuna kuzifundisha, kuna kuonekana uko makini sana katika kuzifuata. Lakini pia kuna kuwasaidia wenye njaa. Swali, ni kipi kinavuta zaidi watu? Ni kufuata sheria za lishe ili waseme unajua kuzifuata au ni kuwahudumia wenye njaa? Lakini anauliza swali jingine, kupumzika kabisa siku ya Sabato au tayari wa kutumia muda wako na nguvu zako kuwasaidia wale ambao ni wahitaji? Kaida au wema? Sheria au matendo ya wema? Unaweza ukajiuliza. Kwa kuwa tunajifunza kwa Yesu, tunaona kwamba pamoja na kufuata hizo sheria, lakini kinachozungumza zaidi ni jinsi ambavyo alizitafsiri katika kuhusiana na watu na kuwahudumia watu na kuwaweka huru. Labda ndiyo maana katika Mathayo 25 fungu la 40 kuna mkazo unaotolewa pale, mwenyekiti. Sie tukaacha sana kusoma Biblia.
Ndio.
Mathayo 25, na tukifungua hivi inakwenda vizuri, mstari wa 40 anasema hivi: na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambieni, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Alafu sorry, Yakobo 1:27 anasema dini iliyo safi na ya kufaa mbele za Mungu ni kwenda kuwasaidia yatima na maskini na wajane. Kwa hiyo mfungo jambo zuri, lakini ufasiriwe katika kuwahudumia wahitaji. Sasa naelewa kwa nini Isaya 58 Mungu anawaambia kwamba kile chakula kile ambacho walikuwa hata kama wamefunga, kumbe sasa wangekigeuka kiwe baraka kwa watu wengine.
Yeah.
Ila wanasema walipofunga walikuwa wakali, waliotumikisha zaidi wale watu. Unajua unaweza ukafunga mpaka kila mmoja akajua umefunga. Huyo leo usimsemeshe, amefunga. Maana ni mkali, saumu mkali. Kwa hiyo hapa kinachosemwa ni kwamba funga yako, ufuataji wa kaida za dini, utoaji zaka wako, sijui nini, vyovyote unavyoweza kuvifasiri, vifasiriwe vije katika kujenga furaha katika maisha ya watu.
Okay.
Na Mungu atasema kadri mlivyowatendea mlifanya vyema. Na mimi hapa mkazo ni kwamba Yesu pamoja na kutii vyote, lakini kinachoandikwa zaidi na watu wa Injili ni vile alivyofanya kwa watu.
Asante sana Mchungaji Mika. Ndio Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, nimeguswa na sehemu hii kama ambavyo mchungaji ameifafanua, na nikakumbuka mambo ambayo yanatuhusu sana, ambayo wakati mwingi tunayatenda. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema Waadventista tunaweza tukafikia, yani Waadventista wa Sabato. Wapo ambao wanaweza wakafikia hatua ya kuona kwamba unapata haki kwa njia ya vitunguu saumu,
Oh.
righteousness by garlic, au kwa njia ya ulaji wa vyakula vya mboga mboga. Kufikiri kwamba kutokula vitu fulani unafanya kuwa mtakatifu.
Narudi Edeni.
Na kaida hizi mambo ambayo ni mazuri tu, ni mazuri kabisa, ni mazuri tena ni mazuri, lakini yameingia mahali ambapo sipo kusudi, na kwamba inabidi yawe muhimu kuyakumbuka kwamba yawe ni matokeo ya kukabidhi mioyo kwa Mungu. Nilikuwa naguswa pia na katika sehemu hiyo ya aya hizo juu ya swala la kumtafuta Mungu, kwamba saumu inapaswa iwe ni fursa ya mtu kukubali Mungu anavyomvuta, na hivyo yeye ana fursa ya kumtafuta. Anamtafutaje? Nilikuwa naiangalia kwenye ile sehemu ya mbele pale katika Mwongozo huu ukurasa 133 anapozungumzia swala la neno lile la Kiebrania dress, ambayo ni kutafuta. Mtafuteni Bwana, anaichukua ile Isaya 55 mstari wa 6, maadamu anapatikana mwiteni, maadamu yu karibu. Na kitenzi hicho kimetumika kwa jinsi ya kulazimisha, ambayo inamaanisha kuwa sio ushauri tu, bali ni amri. Usifanye saumu kana kwamba unajiridhisha wewe, lakini ni mwitiko wa mwaliko utokao kwa Mungu kwamba nitafute, nitafute.
Asante sana kwa nyongeza hiyo Mchungaji Tuvako. Sasa suala la Sabato linaonyeshwaje likihusiana na siku ya upatanisho katika Isaya 58?
Ninakushukuru mwenyekiti. Nadhani hiyo sehemu inaonekana katika kitabu au mwongozo wetu huu mzuri, ni ukurasa 130 ikitaja mambo kadhaa. Nitasema kwa ufupi kama ifuatavyo. Katika sura ya 58 aya ile ya 13 na ya 14, Nabii Isaya anaiweka kwa maneno haya, na ni vyema kuyachukua kama alivyoongozwa na Roho wa Mungu kuyasema. Aya 13, kama ukiugeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ninaiona ikija Sabato katika namna ambayo inaonyeshwa kuhusiana na siku ya upatanisho pia kwa namna hii. Katika sura ya 23 ya Mambo ya Lawi inaeleza kwamba siku hii ya ambayo ilikuwa siku ya upatanisho, waliacha shughuli za utumishi, walipumzika kutoka jua kutua hadi jua kutua, na walioyatenda sifa bainifu zilizopo kwenye aya zile 27 hadi 32 ya sura ya 23 ya Mambo ya Walawi ni sifa zile zile zinazoonekana kubeba mantiki ya namna ya kuiadhimisha Sabato ya siku ya saba ya juma. Na hivyo ni kweli kwamba sikukuu ya upatanisho haikuwa lazima iangukie siku ya saba ya juma. Ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa saba wa Kiyahudi. Ingeweza kuangukia siku nyingine yoyote, lakini yaliyofanyika yaliyofanya iitwe ni Sabato, kwa maana ya kwamba sherehe takatifu ya Bwana. Sasa mambo matatu ambayo yanakuja kuonekana vizuri sana pale ni kwamba haya yakifanyika, siku hii inakuwa imeadhimishwa vyema. Lazima kuwe na kujikana nafsi. Hilo ni la kwanza, ambayo ndio inapelekana ile saumu Bwana aliyoichagua. La pili, lazima kuwe na matendo au wema unaooneshwa kwa jamii, kwamba wewe unakuwa chumvi kama anavyosema katika Mathayo, kwa kuwa muumini ule muonjo chanya uhisike katika jamii. La tatu, ya kwamba hii ikawe muda mwafaka wa mahusiano yako na Mungu kwa namna ambayo inakuwa ndiyo hiyo Sabato. Hivyo katika mazingira hayo, unapoangalia hayo, unakuta maana halisi ya uhusiano sasa unaoonekana baina ya Sabato na siku ya upatanisho.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, Isaya anamaanisha nini anapoelekeza kuwa inatupasa kugeuka na kuto kufanya yanayotupendeza sisi wenyewe katika siku ya Sabato tunapoiita kuwa ni siku ya furaha?
Asante mwenyekiti. Nimependa pasta alivyoeleza kwamba Sabato hii inayozungumziwa hapa ni ile siku ya upatanisho. Kirudi katika historia, ni siku ambayo walikuwa wanamlilia Mungu Ili kwamba waweze kusamehewa. Okay, of course walikuwa naamini wamesamehewa, lakini kuhakikisha kama hakuna dhambi iliyobaki. Na ilikuwa siku maalum ya kutafuta uso wa Mungu. Na najua kwamba kama kuhani aliingia kwenye chumba kile akiwa hajajiandaa, basi walisikia kengele imenyamaza, walimvuta taratibu, mwingine akaingia. Which means ilikuwa sio siku ya mzaha hata kidogo. Tumejifunza sana katika masomo yaliyopita kwamba Mungu ametupatia Sabato ili tupate muda wa ambao umewekwa wakfu wa kujenga uhusiano wetu na yeye zaidi, wa kukaa pamoja naye. Hata tukasema wazo la kuacha kufanya kazi sio kwamba ndio sifa hasa ile. Ile ni kwamba kupunguza kazi au kuepuka hata vyakula ambavyo vinakufanya usinzie, ni kujaribu ku make time, kupata muda wa kutosha kukaa na Mungu. Na kukaa na Mungu kusudio hapa ni kwa ajili ya wewe kujengwa, lakini pia utagundua kwa mujibu wa somo letu hili kuwafanya wengine waneemeke na Mungu. Na kwa hiyo utagundua kwamba kwa ajili ya seriousness hiyo sio siku ya kutafuta ya kupendezayo. Ni siku ya Bwana, ni siku yako na Bwana, ni siku ya kutafuta yale yampendezayo Bwana, na ambayo tumesoma kwamba ni pamoja na kutenda wema kwa watu. Somo letu la juma hili linaweka mkazo sana juu ya kutumia fursa yetu ya dini kumfanya Mungu ajulikane au apendwe kwa kudhihirisha wema wa Mungu kwa watu. Kwa hiyo Sabato nayo anasema kwamba Yesu naye aliitunza na hata kwa kuiweka tu kwa ajili ya pumziko inaonekana kwamba alikuwa anawajali watu. Na nafurahia kwamba Sabato inasema kondoo watakula, si ndio?
Ndio.
Kuna wagonjwa wako hospitalini. Huenda ndio siku ya kwenda kuwaona pia kama muda wako yani at least ukiweka vizuri ule muda una mambo mengi yanayokuweka karibu na Mungu, lakini pia yanayokufanya udhihirishe wema wa Mungu kwa watu wengine katika siku hiyo. Na siku hizi sisi tunavyoifanya wakati mwingine kama ninasoma ndio siku hiyo natumia nilale ili baadaye nisome. Hapo unamwibia Mungu muda wake. Kwamba jamani ngoja nilale ili nisaidie ile. Huko ni kuiba ule muda wa Mungu. Mungu anataka ule muda utumike kwa ajili ya kujenga uhusiano wako na yeye, lakini kudhihirisha upendo wako kwa watu wengine. Ama kwa kwenda kuwahubiria, ama kwa kwenda kuwatembelea, kwa kufanya wema fulani, na au pia kwa kusoma neno la Mungu au kwa kufanya huduma kanisani. Nadhani vingi vinavyoweza kufanya.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha somo letu kuendeleza upendo, karibu tupatie muhtasari.
Ndio. Nashukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana na somo la juma hili binafsi, na ninapenda kuenda kwenye ukurasa 127. Kuna dondoo moja pale chini ambayo ilinigusa juu ya wito wa somo hili kwetu na kwangu. Katika mwongozo huu ni ukurasa 127, anaposema angalia mambo mabaya uliyoyafanya, watu ambao umewaumiza, maneno yasiyo mema ambayo umeyasema, njia ambazo kwazo umewakatisha tamaa wengine, licha ya vile ulivyojitendea wewe mwenyewe pia. Hata hivyo, kupitia kwa Yesu unaweza kusamehewa vitu hivi vyote na kusimama sasa hivi ukiwa mkamilifu na mwenye haki mbele za Mungu. Ikiwa hilo ni jambo gumu lisiloelezeka, basi ni nini? Hivyo kwake yeye, kumbe upendo huu unaendelezwa kwa namna ambayo ametoa vyote ili tupate vyote. Tusiostahili tunapeleka huo uchafu wetu, yeye anatufanya kuwa kile kisafi ambacho kinatokana naye.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, na washukuru sana wachungaji. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 11 katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021.
Somo lililokuwa linasema kuendeleza upendo. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika siku ya leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni na siku ya Sabato saa 4 kamili asubuhi. Ubarikiwe na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Lakini pia kipindi hiki kinapatikana katika YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Kwa hiyo kwa wakati wowote unaweza ukakikuta hapo na kikazidi kukubariki. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa tafakari ya neno hili. Asante Baba kwa kuwa kielelezo chetu, jinsi ulivyoishi ukifuata neno lako hapa duniani, lakini pia jinsi ulivyoonyesha wema. Leo umetufundisha tena juu ya haja ya kuendeleza upendo kwa kudhihirisha wema wako kwa watu, kwa kujikana kwetu nafsi kwa sababu ya wema uliotutendea, kwa kutumia Sabato kwa ajili ya kukutukuza na kwa ajili ya kuwafanya wengine wakujue.
Amen. Amen. Amen.
Tusaidie sisi tuliojadili, msaidie mpendwa aliyefuatilia, lakini pia utusaidie somo hili, itusaidie kukupenda, kukuchagua na kukutumikia tunaposubiri marejeo yako, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Jacob Mang'ombe akituchanganyia picha, Sharifa Mgaluro na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.